Wa. So sijui tutafanyaje bana. So wa. But at least umejua venye ushajua mpaka shawa. So umesikia mpaka kuna bibi hapa. What's going? It's MC King Shadi Class and this Madcap Steven. We're back again kama K kama dawa. Au sio? So pia bado tuko huku in the streets of Nairobi University ama University of Nairobi, tunaendelea kufanya loyalty test huku hivi na so far so good. So this time round nimepata mdem mmoja akani approach akaniambia kuna venye amekuwa akisuspect chali yake ni kama anamcheat, unaona? So kuna venye since akam huku university, it's like a month hawajakuwa wakicommunicate na chali mwenye aliacha ushago, na so anaona ni kama kuna chances huyo chali mwenye ako ushago anamcheza. So sisi tutafanya loyalty test, tumpigie huyo chali tujue kama ukweli anamcheza ama wewe ndo unamwekelea, si ndio? First of all unaitwa?
Naitwa Belinda.
Oh, Belinda. Si ndio? Na uko which year? Uko first year ya ushaniambia.
Niko first year, first year.
Alafu unafanya which course?
Medicine and surgery.
Oh wow, medicine and surgery. So you want to become a daktari?
Mm. Hey.
Oh, that's so nice. So by the way, huyu jamaa wako mwenye ako ushago anaitwa?
Naitwa Eliud.
Oh, hey, mmekuwa mkidate naye for how long?
It has been like 3 years. Three.
Oh wow, so mlianza na mkiwa high school.
Hey.
Oh wow. So alafu ati umeniambia issue yenye iko ni gani?
Tangu nikuje huku ni kama ana ignore chats zangu, hanipigii simu na hatuko close venye tulikuwa zamani.
Oh, so unaona ni kama maybe aliku nini anakucheza.
Mm.
Oh wow. So hivi ndo tutafanya. Tutampigia simu, tukimpigia simu tutaongea na yeye, alafu nimwambie niko na demu yake hapa, alafu tumwambie aseme jina ya demu yake. Akishasema, kama atasema mwingine ujue unachezwa, kama atasema wewe ujue uko poa, si ndio?
Mm.
Okay, si utanipea namba yake? Juu sitaki tumpige na hiyo yako kuza atajua ni wewe.
Eh.
Eh, nipe namba yake. Nipigie tuone. Ehe. Ngoja. Hapo atachukua ama maybe simu yake ndo ilipotea. That's why maybe atakuwa akikupigia. Ukimpigia inaingia?
Sijui. Hachukui calls.
Au achukuaje mpaka calls zako?
Mm.
Ah, hapo atachukua hii. 07.
I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul.
Tusikie. Hapo atachukua.
Mm.
First of all, by the way, unampendea, unampendia nini huyo mjamaa kwa ushago?
Jamaa alikuwa my first love, Eliud.
By the way, umeniambia anaitwa? Oh. Cha tuone, tuhope atachukua simu, si ndio?
Mm.
By the way, so far maisha ya campus inakupeleka aje?
Ko poa.
Masomo ni ngumu ama kwanza surgery?
Eh, ni ngumu lakini ni bidii, bidii.
Lakini no, mnang'eng'ana tu.
Mm.
Huyu jamaa wako achukui simu.
Eh, sijui.
Wacha nimpigie tena. Yeah. Chukue simu. Maybe ama simu yake ilipotea. Siona achukui.
Ai, haiwezi kuwa imepotea.
Wa. Sasa achukui simu itakuwaje sasa?
So hadi sijui juu hatujai communicate. Hatujawahi hadi nashangaa what's not happening. Juu hadi niko na ball yake hatu communicate.
Wa ati?
Eh, eh, eh.
Uko na mimba yake? Wa, ulipata before ukuje huku? Oh, nikaa napiga.
Ndio hiyo.
Okay, sawa. Acha tusikie. Hello.
Hello.
Ni aje?
Ah, poa.
Mimi naitwa Shadi.
Ngoi.
Eh?
Sachini ngo.
Nakwambia aje?
Eh.
Mimi naitwa Shadi.
Ngoi.
Kwa naongea Kisii. Si uongee Kiswahili ndio tuelewane.
Eh, Kiswahili.
Nakwambia aje?
Eh.
Niko na msichana mwingine hapa ameniambia yeye ni girlfriend wako.
Eh.
Na ananiambia nakupenda sana, so kuna venye amekumiss sana.
Msichana.
Ni msichana anasema ni girlfriend yako hapa na ni mrembo sana.
Wewe ni nani?
Nimekwambia naitwa Shadi.
Uko wapi?
Eh?
Uko wapi?
Ah, usijali kwenye niko. Wewe jua tu tuko na girlfriend yako hapa na ameniambia nikuambia nakupenda sana na uache kumnyamazia.
Mimi niko na girlfriend.
Ati?
Niko na bibi.
Ati uko na bibi?
Eh.
Ah, bibi mgani? Si huyu mwenye mko na yeye hapa. Si huyu mwenye tuko na yeye hapa.
Nini mekora mokunya gonjanda.
Ati?
Nini wakora?
Ati sisi ni wakora? Hapana, tuko na yeye hapa na hata mnaweza ongea na yeye. Kama amekata simu. Wa. Ati anasema yeye already ako na bibi.
Haiwezi kuwa.
Sasa itakuwaje? Amekasirika. Unasikia ashaoa yeye.
Hai.
Ulimwacha ushago akaoa.
Ah, si ni one month, anaoa na one month.
Maybe aliona hawezi vumilia dry spell akiwa peke yake.
Ah, ah, haiwezi kuwa hivyo.
Acha tuone kama atachukua. Anasema si niweze. Hello.
Halo.
Si ndo at least muongee na yeye hapa.
Ah, mimi niko na bibi.
Utaongea na yeye.
Hello.
Hello?
Hello. Ai, na huyu ni nani anasumbua bwanangu?
Ati bwana wako?
Eh, huyu ni bwanangu, mmempiga pigia simu kwani nyinyi akina nani?
Ai, mimi naitwa MC na niko na msichana hapa anasema yeye ni dem ya Eliud.
Ah, hivi ndizifanye hivyo ananga ndio.
Hai.
Wa, hebu patie Eliud.
Hebu cheni.
Halo.
Hello babe.
Eh?
Eli.
Eh.
Kwani unaniruka aje hivi?
Aya ningo.
Si ni Belinda, teri Belinda, kwani narwe tomotienyi boko kanyoma?
Belinda, si uko shule?
Eh. Eh, but si ulinipea mimba hadi tukaagree tunaoana na tutalea mtoto pamoja.
Hapana, mimba hapana.
Hiyo naye haiwezi kuwa fair. Imagine huwezi nicheza.
Wewe unataka kuniharibia jina.
Huyu nani anaongea kando yako?
Eh?
Huyu nani anaongea kando yako?
Mimi niko na bibi. Wewe si ni mwanafunzi?
Uko na bibi na tumeachana one month. One month ili peke yake na ushaanza kunicheza.
Wewe si ni mwanafunzi?
Mimi ni mwanafunzi but I am pregnant. Eh, niko na boli yako.
Mimi niko na bibi.
Eh?
Mimi niko na bibi, sitaki kuri.
Eti hutaki kurisk na mtoto wangu aende wapi?
Mtoto wa nani?
Eh?
Mtoto wa nani?
Si wako, si wewe ulinipea ball.
Mimi niko na bibi, watu huu unaniharibia jina. Nyinyi ni wale mnaniharibia jina. Umeenda ukatafuta mtu ukuje kuniharibia jina.
Siwezi kuharibia jina. Imagine lazima ulee mtoto, huwezi nifanyia hivi. Hadi wazazi wangu hawajui niko na ball.
Wewe soma. Wewe ni mwanafunzi.
Nisome na mtoto wangu ataenda wapi?
Unataka nishikwe?
Nataka ushikwe basi na mtoto wangu ataenda wapi? Huwezi shikwa juu ya mtoto.
Wewe unanisumbua. Wewe mtoto ni wako. Wewe unanisumbua.
Eti mtoto ni wangu, kwani si ni wewe ndio umenizalisha?
Wewe sasa kata simu.
Siwezi kata simu, that's not fair.
No.
Wa. Na amekata simu. Wa. Si nilikwambia kinaweza umana sasa tukutakutana aje utafanya aje?
Hata sijui kitu nitafanya.
Unasema uko na ball, ushapima uko sure?
Eh, ni 2 months pregnant.
Wa. Sasa si usimame nikuelezee venye utafanya. So hivi ndio unaweza fanya. Wewe ongea, si wazazi wako na wazazi wake wanatoka place moja. Huko Kisii.
Eh,
Sasa si uongee na wazazi wako, waende waongee na wazazi wake, at least wamwambie amekupea ball na wewe uko campus na hakuna venye unaweza lea mtoto peke yako.
Mungu ni mkali. Imagine hadi nikikuja shule aliniaga akaniambia hata ni cheat. Na sasa nimetoka tu one month na shaoa.
Wa. So manze, it's getting worse and I think I'm going to help this lady manze asort hii issue and wacha kwanza tukatie hapo. Thank you manze, don't forget to subscribe. Make sure manze you subscribe, subscribe, subscribe and mostly give us a thumbs up. Just like and leave a comment. Au sio? I'm your host MC King Shadi Classic TV. Meet next time. Bye bye.